Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi chetu muhimu cha Handasat al-Alaqat, uhandisi wa mahusiano. Tunachojaribu katika vipindi hivi ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukajenga mahusiano yetu, na tumeona aina tatu za mahusiano ambazo zimekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muhimu. Aina ya kwanza ni mahusiano yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, na tukapita katika maelezo ya Imamu Ibn Taymiyyah aliyotuhusia kwamba kuna daraja tatu za kutupeleka katika mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Daraja la kwanza ni mahaba, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tumezungumza kadri Allah alivyotujalia. Daraja ya pili ni al-khawf, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo daraja ambayo tunaendelea nayo kabla tujaingia katika daraja zingine. Ndugu zangu Waislamu, katika kipindi kilichopita tulitoa mfano mmoja katika kisa cha kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika maelezo tuliyohadithiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mtu ambaye alitoa usia wa ajabu sana kwa watoto wake kwamba akifa wamchome moto, wasage mifupa yake, wapeleke mifupa ile baharini kwenye upepo mkali, ule unga wa mifupa ule waipeperushe, na Allah subhanahu wa ta'ala akamrudisha kama alivyokuwa, na akamuuliza kwa nini amehusia vile. Hoja yake aliyoitoa ni al-khawf, al-khashia, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamsamehe kwa sababu ya hofu aliyokuwa naye ndani ya nafsi yake. Tukawa tumejiuliza maswali mengi mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kwamba je, nafsi zetu zinamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, tunapata nafasi ndugu yangu Muislamu mimi na wewe ya kufikiria madhambi ambayo tunayafanya, dhulma ambazo tunazifanya katika mujtama? Lakini mtu unaishi, unanenepa, unanawiri, unafurahi, unakwenda likizo kwa furaha kabisa, na umejaa masia na dhulma kila sehemu, na wallahi ingekuwa zinatoa harufu watu wasingekusogelea. Ni kweli wote tuna madhambi, na kama madhambi yangekuwa yanatoa harufu wote tungekimbiana. Lakini hapa naihusia nafsi yangu na nakuhusia ndugu yangu unayenitazama, hofu ya Mwenyezi Mungu ipo wapi katika haya tunayoyafanya? Tunasema hivi kwa sababu shetani katika zile ahadi alizozitoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutupambia maasi yetu tukayaona sio makubwa, tukayadharau, tukaona madogo, tutakuja kuyatubia au yatafutika kirahisi, bila kuelewa dhulma haifutiki mpaka urejeshe dhulma kwa muhusika mwenyewe. Haifutiki. Makosa makubwa tunayoyafanya, lakini hofu nyepesi. Wallahi tunashiriki katika kesi nyingi, kesi ambazo zinawahusu ndugu zetu Waislamu, na unahisi kabisa mtu kabisa kafanya dhulma kubwa, lakini wallahi kwa kibri kubwa kabisa anaizungumzia kama ni kitu kidogo tu. Kwa kibri kubwa kabisa anazungumzia kusema fanya mfanyavyo sasa. Haya, chukueni hatua za kisheria, mtafika wapi? Kashtakini. Sawa, ndio, nendeni mkashtaki. Anategemea mali zake, umaarufu wake, connection zake, na hofu ndani ya nafsi yake juu ya Allah subhanahu wa ta'ala haipo kabisa, kama vile Mwenyezi Mungu hayupo. Utakuwaje na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala bila kuwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Itakuwaje na mahusiano mazuri? Ni mambo ya kusikitisha ndugu zangu Waislamu. Visa vingi vinatuzindua jinsi gani ambavyo waja waliotangulia walikuwa na hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Saa ingine mtu hata jambo lila halali kulifanya akapata tu wasiwasi, riba ikaingia, hofu ndogo tu, anaamua kuliacha jambo lote kwa kuogopea kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba inawezekana ikawa ni sababu ya kumuudhi Mwenyezi Mungu au kujiweka katika sehemu ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Hofu iliyopo katika nafsi yake. Watu walikuwa wanakaa wanatafakari maisha yao, anatafakari aliyoyafanya. Moja katika maelezo ambayo yanazungumziwa ima ni Saidina Umar ibn al-Khattab au Saidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Walikuwa wanaogopa, wana hofu katika nafsi zao. Hawa ni maswahaba wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wamebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni miongoni mwa almubashirina bil janna, wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bado wanahisi kwamba pamoja na bishara hiyo inawezekana Allah akatengua ile bishara kwa makosa au kwa madhambi ambayo wao wanayafanya, kwa sababu ni binadamu. Mpaka mmoja wao anarekodiwa akisema, kama itafika siku ya Kiyama watu wote wataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mmesamehewa na mnaingia katika pepo ya Allah, isipokuwa mmoja sintomsamehe, ningedhania mtu huyo ni mimi hapa. Haya yanazungumzwa na Imam Umar ibn Khattab au Uthman ibn Affan, mmoja kati ya hao wawili, pamoja na bishara waliopewa, lakini bado hana amani na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda kuna sehemu amemuudhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyosamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia na yajayo, na kiumbe wa kwanza kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alikuwa anasimama usiku kuswali, kumuomba Mwenyezi Mungu mpaka miguu yake inavimba. Kwa nini? Hofu alionayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, shukrani anayempa Mwenyezi Mungu inatosheleza au ni pungufu kwa neema ambazo Allah amemneemesha? Anasimama kuswali mpaka miguu inavimba kwa kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu. Je, ametekeleza haki yake katika hizo neema za Mwenyezi Mungu? Mimi na wewe tunafikia daraja gani kujilinganisha na viumbe hawa bora waliotangulia na ambao maisha yao yote walikuwa wanaendeshwa na mahaba, walikuwa wanaendeshwa na khauf, walikuwa wanaendeshwa na rajaa na kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika zama tulizonazo hofu kwa Mwenyezi Mungu imetoweka, hofu ipo kwa watu. Watu wengi wanaogopa fedheha, watu watamsemaje, jina lake litaanguka. Anaingia katika maasi ya makubwa kwa kulinda jina, kwa kulinda cheo, kwa kulinda heshima ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anahalalisha vya haramu kwa ajili ya hilo. Wengi wapo. Anadhulumu kuogopa umaskini, wakati anayetoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anamfanyia vitimbi mwenzake kwa kuogopa ushindani wa kibiashara, anamharibia jina, anamfitinisha na vyombo vya dola, anamfitinisha sijui na TRA, anamfitinisha na nani. Kwa sababu gani? Competition, atamshinda yule bwana, anaharibikiwa bila kuelewa kwamba mtoaji riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na anapoharibikiwa, badala ya kuwa na hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anafurahi ndani ya nafsi yake na anasema tena anamsingizia mpaka Allah, alhamdulillah nimemmaliza, alhamdulillah nimemmaliza kabisa, nimemtoa sokoni. Subhanallah. Na jina la Mwenyezi Mungu linakuwepo humo ndani. Hamna hofu kabisa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu tunataka tutengeneze mahusiano na Mwenyezi Mungu. Haiwezekani, haiwezekani ndugu yangu Muislamu. Kisa ajiba, mmoja katika visa vya kushangaza kabisa ambao vimewatokea masahaba bora kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uthman ibn Affan, Umar ibn al-Khattab wa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, makhalifa watatu maongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Umar ibn al-Khattab amepita, amemkuta ndugu yake Uthman ibn Affan amekaa.
Akamsalimia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uthman anamwangalia, hakujibu salamu yake. Akamsalimia mara ya pili, hakujibu salamu yake. Lile jambo likaingia katika nafsi ya Umar kwamba hapa kuna tatizo. Akaenda moja kwa moja, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam shafariki, kiongozi wa Waislamu ni Saidina Abubakar radhiyallahu anhu, ndio khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda akamwambia, ya khalifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ewe kiongozi wetu, nimemsalimia Uthman ibn Affan, hakuitikia salamu yangu, sielewi kuna kitu gani baina yangu mimi na yeye, na ameniona na amenisikia. Saidina Abubakar radhiallahu anhu akafanya jukumu la kumuita Uthman ibn Affan na akamuuliza, ya Uthman, ewe Uthman, ndugu yako ameshtakia, amekusalimia, umemuona, hujaitikia salamu yake, je, kuna tatizo baina yenu? Uthman ibn Affan akamwambia, la ya amira almu'minin, haiko hivyo ewe amiri almu'minin, lakini nilikuwa nikifikiria ma hiya najat, tutaokoka vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nilikuwa nikifikiria aya ya Mwenyezi Mungu inayosema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Wa innama tuwafauna ujurakum yawmal qiyama, siku ya kiyama kila mmoja wenu atalipwa ujira wake. Faman zuhziha anin nar, yule ambaye ataepushwa na moto wa Jahannam, wa udkhila aljanna, na akaingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faz, huyu mtu amefuzu, amefaulu, ameokoka. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kupita. Anasema wallahi, nilikuwa nafikiria kaifa alfauz wan najata minan nar, vipi tunaweza tukaepushwa na moto wa Jahannam tukaingizwa peponi. Natamani Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa hai nimuulize swali hili, nitaokoka vipi? Ndugu yangu wakati anapita, wallahi nimemuona, lakini nimemsikia, sikuweza kujibu, nilikuwa niko mbali kabisa, nimezama katika bahari ya kujifikiria mimi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nitaokoka vipi? Ma hiya najaa, ni njia gani ambayo Allah ataniokoa? Nilikuwa natamani nimuulize maswali haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anifafanulie. Subhanallah, mtu anatafakari aya mpaka anayekuja hamuoni wala hamsikii. Wakati huyu amebashiriwa pepo na Allah subhanahu na Mtume sallallahu alaihi wasallam amebashiria pepo, lakini pamoja na kubashiriwa pepo hana matumaini kwamba anaweza akaokoka katika siku ile, kutokana na aya nzito ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tuna guarantee gani ya kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tuna guarantee gani kiasi cha kwamba tukawa hatuna hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.